Okay, hello watu wangu. Again, it's your girl Peris. We are here kwa Eddy Group tukitaka kudiscuss another discussion kama ya juzi. Kwa hiyo if you're new in this channel, please consider subscribing, subscribe, subscribe, subscribe. So today we are going to have this discussion. Imeandikwa hapa, sidhani kama hata mnaweza kuona. Aka kasimu kadogo. Anyways, ndio sasa naanza kueleza hii discussion kwa group waone na huko kwa hiyo channel waone kwamba nampenda mtu lakini sasa wazazi wangu hawataki. Kuna mtu anaitwa coordinator kwa hii group, nimekutaja. Anasema kwamba kwa mfano mimi ninampenda mwanaume fulani ama mwanamume pia anapenda mwanamke fulani, lakini sasa wazazi wa huyo mwanamke ama wazazi wa huyo mwanaume hawataki, as in, mimi nataka kuolewa na coordinator lakini wazazi wangu hawamtaki coordinator, be either ni maskini ama si mzuri ama nini, with their own reason, ama labda si Mmijikenda kama mimi, ama labda si Mkristo, as in wazazi wangu wamekukataa lakini mi nakupenda. Na kitu ambacho nimekwambia nitakuchallenge coordinator ni kwamba wazazi wangu wamesema, wameniambia kwamba nikikataa wazo lao kwamba nisikuache, basi wazazi wangu wana uwezo wa kufanya nini? Wa kunitoanisha kwenye familia yao kabisa. Mimi si familia yao, na nikiamua kuolewa na wewe na hawakutaki, basi nijisahau kwamba mimi niko na familia, as in nikufuate wewe na nikufuate wewe. And as you know, wanaume leo mko pamoja, kesho amekugeuka. Ukinigeuka nitaenda wapi baba? Ah, mchezo kwenu.
Hapo nitakujibu tena vizuri sana. Swala la kukataliwa na wazazi si tatizo. Hata yatima mwenyewe hana wazazi, lakini aliangukia kwa mapenzi na aliyemchagua kuwa mpenzi wake, manake alimpenda kwa moyo wake wote na kwa nafsi yake yote. Aliamua kujistiri katika maisha yake yote pamoja na aliyempenda pasipo wazazi, si ndio? So swala la mapenzi ni swala la nafsi, si swala la uhusiano la mahusisho baina ya wanafamilia. Ninapompenda mtu ama ninapompenda msichana ama msichana anapompenda kijana, hampendi tu kwa muonekano ama kwa sababu ameambiwa ampende. Upendo ni kitu kinachotoka ndani ya moyo, na basi unapojaribu kuupinga moyo, moyo nao unakosa amani kwa sababu umeunyima haki yake.
Naomba nikujibu kitu tafadhali coordinator.
Ndiposa nikasema ya kwamba katika swala la mapenzi hakuna yeyote ambaye anaweza kuliingilia. Chunguza sana. Huenda katika maisha ya mapenzi kukatokea mgwaruzano katika ile safari ya mapenzi. Hata familia huenda ikakalisha chini hawa wawili wakawaongelesha, lakini wale wawili roho zao zisiposameana, wale watu hawawezi kukaa pamoja. Lakini wao wenyewe ndio wanaweza kusuluhisha shida zao wao wenyewe katika swala za kimapenzi.
Niliomba nikuingilie kidogo, nimeomba nikuingilie kidogo, lakini kabla nikuingilie, mwenye ako hapo chini tafadhali, nimeshindwa kusoma jina yako.
Sijui unanielewa.
Anyways, ameenda. Nilikuwa nasema, umesema swala la mapenzi hakuna mtu anaingilia. Nataka nikukumbushe kitu usisahau kwamba I also love my parents. Nawapenda wazazi wangu na wewe pia nakupenda.
You also?
I also love my parents. Na wewe pia nakupenda. So you guys mlifaa mkubaliane kunichukua.
Now get my point. Katika swala la mapenzi, sawa, unawapenda wazazi wako na mimi pia unanipenda, ama napenda wazazi wangu na pia napenda, lakini kile unajua, ule upendo nilio nao kwa wazazi wangu sio ule upendo nilio nao kwako. Hivyo ni vitu viwili tofauti, na hiyo ni aina mbili tofauti za upendo.
Hebu nikuulize upande wako wewe, Hebu jibu final kidogo.
Yeah.
Kwa mfano sasa imekuja kwako, let's say ni wewe sasa unapenda mtu alafu huyo mtu wazazi wako wamemkataa na wamekwambia hata ukienda kwa lazima na kumwoa huyo mtu basi hakuna as in, ujihesabu si mtoto wao. So hebu jibu saa hizi wewe hiyo kitu ikupate, uingie kwenye hiyo situation, utaamua nini? Alafu Scott kuja juu, utaamua nini? Unapenda mtu lakini wazazi wamekataa na wamekataa kiasi kwamba wanaweza hata kukulaani iwapo utadharau.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Wacha nikueleze kitu kimoja.
Yes.
There is this thing you must prove your there is a time it comes, you must prove yourself, prove out the love that you have.
Mhm. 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 Mhm.
You know, there is nothing in life usually comes so easy, and when you come in the matter of love, love never come easy, and always you must fight for your love.
Mhm. True.
These are just a minor challenges, and when you prove it out, trust me, hao maparents, maparo wako watakuja kukwambia, "My son, my daughter, we thought that you never loved this man, you never loved this lady, but for what you have shown us, we are proud of you, and we know whatever challenge comes to you, you'll never run away from him or her."
Hebu nikuambie, coordinator,
You know,
nakuelewa vizuri sana. In fact, unaongea sense kabisa.
mimi naongea kulingana na kitu nilishawaiona.
Mhm.
I had a friend, he had the same challenge.
Mhm.
Hmm? Alipenda msichana lakini wazazi hawamtaki just because huyo msichana ametoka mahali yule mamake watu walikuwa wanamdhania kuwa ni mchawi.
Mhm. Mhm.
I think you get my point.
Mm, nakuelewa.
So out of the love that yule jamaa alikuwa nayo to that girl,
Mhm.
he proved himself that alimpenda huyo msichana na akaamua kuhama hata kwao, akatoka na akaenda kutafuta maisha yake mbele mbele, na akaamua kujitenga na hiyo familia ya kwao juu wamemkataa.
Naomba kukuingilia coordinator, kuna kitu inanichoma.
Unaona? But after years ile familia ilikaa ikafikiria,
Mhm. Mhm.
Huyu kijana haya ni maisha yake.
Mhm.
You know, there are some decisions you need to make on your own.
Mhm.
That's why nikakwambia swala la mapenzi ni swala la nafsi, swala la nafsi, na iendapo utaielewa nafsi yako, basi ni rahisi to make a choice and no one will make a choice on you.
Hebu nikwambie, unavyosema ni kweli kabisa, hakuna uongo hapo. Unavyosema ni kweli, ila kuna this kind of peoples, eh? Unampenda mtu, mnaelewana, hadi wazazi wako wanakwambia ukienda naye basi uende usirudi. Una accept kwa sababu umempenda huyu kijana, maybe you've been dating for long, umemjua, unadhani umemjua, basi you move in with him. After some time ndio uje ujue kwa nini wazazi walikukataza kuolewa na huyo jamaa, ama ndio uje kujua sababu gani wazazi walikukataza kuoa huyo msichana. Kumbe hata alikuwa mwizi, kumbe hata alikuwa malaya, kumbe hata ndio akuje kuonesha hizo her true colors. Ujue utaendaje kwa wazazi, hususan msichana kwenye hiyo kitu wa msichana ako kwenye shida sana, ametoka wazazi wake bila kuwaaga, wazazi hawana radhi na yeye, hajui aende wapi, mwanamume amemwacha, tena amemwacha na watoto. As in, how do you think about it?
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Unajua unaweza olewa na mwizi na ukampenda huyo mwizi na roho yako yote na nafsi yako yote na kila kitu ulicho nacho, na yule mwizi ukambadilisha maisha yake, ukamtoa katika maisha ya uwizi na ukamregesha mtu wa kawaida.
Mhm. Mm. Inawezekana though si rahisi kakaangu, hiyo nao ni kweli.
Inawezekana,
Mm.
inawezekana tena vizuri sana.
Yeah, it's possible though it's not easy.
You know, mtu wajua we are all human beings and we all have the heart.
Mhm. Hebu ongea afu ukimaliza tumpatie Scott aongee. Mhm.
These things happen. Mtu kubadilika na kuweza kuwa mwizi, Ama kuweza kufanya vitu ambazo haviambatani na nini na madini na maadili ya kiutu, huwa kuna sababu ya kuwafanya hayo yaweze kutokea, na haswa haswa mengi hutokea na the same challenges we are talking about, kutengwa na jamii inamsukuma yule mtu kufanya vitu visivyo na maadili.
Mm. Mm.
Lakini iendapo mtu atajitokeza na kuweza kumwonyesha ile ubinadamu ndani yake na utu na mapenzi ya dhati, basi mtu yule hubadilika na kurudi mtu wa kawaida, manake at least ataona among the thousands of people ambao wamemviringa yeye, kuna some at least percentage ya watu ambao wana utu
Mm-hmm. Nimekuelewa. Hebu naomba kitu kimoja.
na basi kufikia hapo itaweza kumbadili. So mimi sioni tatizo, hata wazazi wakikutenga hakuna neno, lakini so long as unajua moyo wako umemchagua yeye, eh? Na nafsi yako imemchagua yeye,
Hebu guys,
ya nini utese nafsi yako?
Scott, naona ukinyosha mkono hadi nilikuwa nataka kupatia nafasi. Hebu ongea, alafu tumpishe mam pia aongee. That is Eddie. Lakini kwanza Scott ongea. Wewe unafikiriaje yani?
Hello.
Kwa mfano ni wewe unampenda mwanamke, lakini sasa mzazi wako wewe ndio hamtaki yule mwanamke. Anasema mimi simtaki kwa maana yeye si Mcatholic. Mimi simtaki kwa maana yeye ni mnene, hawezi fanya kazi vizuri. Mimi simtaki kwa maana yeye hakai kujua kulima. Mimi nataka mtu mwingine. Na akwambie kabisa ukinilazimisha kumwoa huyo basi usije nyumbani kwangu na sitaki kukuona from now on. Sikujui. Utadecide nini na kwa nini? Over to you, Scott.
Okay, on my side I can say this that katika swala hilo moja kwa moja,
Mm-hmm.
kwanza tuangalie background ya mtu ikoje.
Naomba ongeza sauti kidogo sababu ya recording.
Yes?
Naomba ongeza sauti kidogo sababu we are recording na tunafaa tupate full.
Oh, okay.
Mm-hmm.
So nilikuwa nasema hivi
Mm-hmm.
kwamba kwanza misingi ya tunafaa tuangalie misingi ya mtu kwenye amelelewa ni wapi, kwa sababu isitokee tu mtu aseme kwamba kama utaenda oleka na huyo mtu basi usirudi nyumbani.
Mm. Mm-hmm.
Lakini iwapo kwa amezingatia misingi ambayo ipo sahihi, basi haitakuwa na tatizo. Lakini pia mapenzi ni ya watu wawili, yaani mapenzi ni ya bibi na bwana.
Ukiongelelea misingi unasema nini?
Kwa hiyo nahisi kwamba endapo mtakuwa mmeshapendana, basi pia nyinyi mtakuwa mko na uwezo wa kuwashawishi wazazi wenu kwamba hata kama alikuwa hakupendi basi atakupenda, kwa sababu kuna zile negativity ambazo wazazi labda watakuwa wako nazo, lakini endapo mtazi kuzi nanio kule kuzi na wanaitaje, as in kuzi overcome mapema, sasa watabidi tu watakubaliana na hiyo hali halisi ya bora tu umejikubali wewe kama msichana, kama hata wazazi wamekukataa, lakini wewe mwenyewe umejikubali like kama mmeshapendana, nahisi hakutakuwa na tatizo.
Kuzirekebisha. Wow.
Kwanza swala la kuchaguliwa ama kuchagua bwana, kuchaguliwa bwana ama bibi, yani nahisi ile ilikuwa ni zamani za zamani za mababu zetu, lakini sio kipindi hiki. Kwa hiyo kipindi hiki kila mtu yuko na uwezo wa kuchagua anachotaka ni bibi.
Wow. Wow, wow, wow.
Asante.
That's Scott. Scott amesema hivyo kwamba inategemea na vile nyinyi watu mnashikana, mna uwezo nyinyi wenyewe wa kuwashawishi wazazi wenu. Kwa mfano mimi nampenda mtu lakini wazazi wangu hawamtaki. Kama mimi na wewe mwanamume tunapendana kweli, basi tuna uwezo wa kuwashawishi wazazi wetu kwamba wanavyomfikiria yule mwanamume si ukweli. As in, tuna uwezo wa kuwa prove the parents wrong. Kama wanasema hajui kulima, basi we can prove to the parents that hajui kulima, lakini kuna kitu anajua more than that. Kwa hiyo ako na faida kwenye familia. Sijui mmemwelewa Scott.
Mwalimu panda juu, alafu Mam Eddy, kama upo unmute na useme anything. Umempenda mwanaume alafu wazazi wako hawataki, hawamtaki na wanakuambia kama una ulazima wa kuolewa na huyo basi hatukutaki kwenye familia yetu. Wewe utasema nini? Eddy, kama upo over to you. Mam.
Nakupata dadangu. Kama hapo awali nilivyosema kuwa kwanza nachukua hii fursa kwa kunikaribisha mara ya pili, nashukuru sana. Naweza sema hivi, mimi kivyangu, mimi mzazi wangu hawezi akanishawishi jinsi ya kumpata mwanaume wangu, ama hawezi akaniambia ambaye nastahili kumwelekea na mtu ambaye sipostahili kuelekea, kwa sababu ya kuna wazazi wengine wanaangalia dini na kuna wazazi wengine wanaangalia kabila.
Mhm.
Kama tuseme for example, wewe ni Muislamu, waweza pata babako Muislamu, mama Muislamu, waweza pata babako Mkristo, mama Mkristo, alafu pale mmependana. Tuseme for example, mimi hapa Muislamu, alafu nipate mwanaume Mkristo, niende nikamwambie mzazi, mama, baba, mimi nishapata mpenzi na nataka nikaoleke. Waseme haya, tuambie ikoje ikoje, nimwambie lifestyle yake, nimwambie dini yake ni Ukristo. Mimi mwenyewe naona nikitoka kwenye dini yangu niende kwenye Ukristo. Ndiyo hapo mzazi atapinga, hatapinga kabisa. That's why now mimi kivyangu, mi mzazi hawezi kanishawishi nani ninastahili kupenda, nani nastahili kuelekea. Mimi yani kivyangu, mimi mwenyewe ni akili zangu mimi mwenyewe nijue huyu mtu tumependana, si wazazi wamefanya tupendane naye. Na kweli kama napenda huyo mtu siwezi mwacha sababu ya wazazi, na kama ni dini nitabadilisha sababu ya huyo mtu. Sijui wanipata vizuri.
Vizuri sana.
So mi mzazi wangu hawezi kunishawishi nitaolekea nani ama nitampenda nani. Sioni. Thank you.
So kiupande wako mam, umesema kwa mfano mzazi amekataa uolewe na mwanaume, kiupande wako wewe utafuata mapenzi yenye iko ndani ya akili yako, as in mimi nimempenda na nimempenda. Does that mean utaignore ile wazazi wanasema? Na wakisema hadi ukiolewa na yeye utusahau, does that mean kweli utawasahau? Narudi kwako tena Eddy. Ama mtu yoyote anaweza kumsaidia kama anaona anaweza kusema. Yaani kama kwa mfano wewe ni mwanamume ama mwanamke na mzazi wako amekataa na amesema wewe ukikataa vile tunakwambia uachane na huo mwanamke ama huo mwanamume basi utusahau sisi. Kwa hiyo wewe mwenye umesema, because almost all of us ama all of you guys mmesema kwamba mapenzi hayaingiliwi nini nini, as in mmesema kwamba you will follow the love of your life ama your heart. Does that mean utasahau hawa wazazi kiasi kwamba utasema utasahau kwa sababu wamesema wazazi kwamba ikiwa utaolewa na huyo basi usahau kwamba sisi tuko na wazazi? Kwa hiyo ina maana utasahau kwamba kuna wazazi? Only Scott ndio amesema atatafuta a way of convincing the parents. Lakini sisi wengine tumesema kwamba itabidi tu tufuate mapenzi yetu. Ina maana tutasahau wazazi? Yeyote mwenye anaweza kuchangia ama mtu yeyote.
Wajua Paris, mapenzi si kitu cha kulazimisha na mapenzi si kitu cha kukatazwa. Au wazazi walivyopendana mimi nikikua kama sijazaliwa, kuna mwenye aliwakataza?
Mm-hmm. True.
Hakuna mwenye aliwakataza. Sasa sioni haja ya yeye kuja kunieleza kuwa inastahili nikamwelekea mtu fulani ama nikamwelekea dini fulani. Hana ruhusa. Mi ni mtu mkubwa na akili zangu, na kama ndio nishamchagua nishamchagua, na si eti nitawasahau hao wenyewe. Kama watanisahau fresh, lakini mi siwezi nikawasahau.
Wow. That's mom guys. That's Eddy. Amesema kwamba kiupande wake yeye atafuata yule anampenda, lakini sasa wazazi iwapo watateta, basi yeye hata wasahau, wao wakimsahau sawa. Naona Mrs. Tua ameunmute na coordinator ameunmute. Coordinator nakupatia nafasi kwa kipindi kidogo uongee, afu Mrs. Tua ama naona umemute.
Mrs. Tua, ongea.
Kwa upande wangu mimi sioni kama mzazi anaweza ingilia mapenzi ya msichana, kwa sababu as long as sio yeye anaenda kuishi na yule mtu, mimi ndo naenda kuishi na yule mtu.
Wow.
Anisubiri ninachokwenda kukiona kule, nije nimwambie mama, nimekiona hivi na hivi, lakini sio kunikashifu mimi eti nisiende kwa yule mtu, wakati mimi ni chaguo langu mimi. Hawezi kunichagulia mtu wa kwenda kuishi naye, na hana uwezo hata kusema eti kwamba eti usiende.
Mrs. Tua, huyu ni maskini, utabaki njaa.
Huo ni msemo tu, ni wazazi wote wanasema tu ukienda usirudi, lakini sio kweli, hajamaanisha. Yeye amefanya vile kama mzazi ili umsikilize, akuone akili yako iko wapi. Hakuna mzazi ambaye anakuambia eti ukienda usirudi, na ukirudi kile utakachorudi nacho tena watakupokea, watasahau yale waliokufanyia. Hakuna mzazi wewe, hiyo ni kusema tu, ni msemo tu wa kawaida. Kivyangu mimi siwezi kumwacha mpenzi wangu eti kwa sababu ya mzazi wangu, juu si yeye anaenda kuishi naye.
Wow. I really like that.
Unaona, hiyo haiwezekani. Na tena ni heshima, maanake umemchukua ukampeleka paka kwao kwenu, akaja akawaona, yeye mwenyewe amekupeleka paka kwao. Iweje sasa eti ufike kwa wazazi, wazazi waseme no? Naweza kuwa labda kule kwao wewe umekaribishwa vizuri, sasa wazazi wako ndio imekuwa noma. Hiyo haiwezekani,
So guys, I hope mmemsikia Mrs.
haiwezekani.
Tua alivyosema.
Mimi sioni kama hapo kuko sawa. Iwapo kuna wazazi wengine wako hivyo, lakini sio ni engo zile zilizopita, si za sahii ndugu yangu.
We, Mrs.
Sahii hata mtoto wewe sahii umzae mwenyewe hata akifika miaka 15 hakuna kitu unaweza mshauri wewe na akakusikia.
Twin. Kabla nilete hii topic,
Dunia hii ambayo tuko sahii.
ona kabla hii topic iletwe hapa, imefanyiwa observation. Wako watu wengi sana sasa hivi. Kwa mfano umepeleka mwanaume lakini hajiwezi kimapato, ama kwa mfano umepeleka mwanaume lakini dini yako na yake ziko tofauti, ama umepeleka mwanaume lakini anakoishi, kwa mfano sisi kwetu, mimi Mijikenda, kwetu huwa tuna believe kuna kabila fulani ni wachawi, so huo mtu ukimleta ni vita. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sisi Mijikenda tuna believe wale watu wa bara, wale sijui Kikuyu, Jaluo, sijui nini nini, we believe that hawa watu wanakutia mimba afu wanakuacha. Kwa hiyo tunawaogopa sana kiupande wetu. Mimi nimpelekee mamangu Mluya ataniambia unasema nini? Kwani Mijikenda hujawaona? So hizi vitu zina happen guys.
Sasa Wamejikenda nimewaona, lakini siwezi kuzaliwa kwetu nikakulia kwetu na nikaolewa kwetu. Lazima nibadilishe upepo. Hata nyinyi pia, kwani mnataka mzungukie tu hapa hapa? Sina nyinyi pia mfunge safari mje kama wengine.
Na ukufe kwenu, born here die here.
Hakuna kitu kama hiyo ndugu yangu. Tena ukiangalia wasichana sisi tunafanya wazazi wanaenda mbali sana. Sasa wewe kijana amekuletea mkaza mwana, uko naye pale pale, wataka tena msichana tena aolewe tena hapo hapo.
Sasa
Ah, ndugu yangu, ndio unasikia mawifi hawaishi maneno madri.
na
Unaona wasichana mawifi hawakosi maneno, kwa sababu chuchuchu sasa yote saa yote tu, ha, yule iko kule.
hata wanaume
Yaani hata ukifika tu ni mama mama, unaita umepigwa, mamako anajua, ah, we sio kweli. Yaani mimi nitatoka nitaka kusema na aseme tu, na kama ni dini, sio mama anaenda kukaa na dini, mimi ndo naenda kugeuza dini.
inafanyika. No
Si eti nimeenda pale basi familia nzima imegeuza dini. No, ni mimi binafsi yangu, kwa roho yangu mimi.
guys, kujeni juu, kujeni juu, tunaongelea swala kwamba kwa mfano unampenda mwanaume ama unampenda mwanamke, lakini sasa wazazi wako wewe unaipenda wamekukataza, wamesema huyo mwanamke hatumpendi kwa kuwa hajui kulima, huyo mwanamke hatumpendi kwa kuwa si dini yetu, si Muislamu, si Mkristo, hatumtaki.
Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye amezaliwa dunia hii anajua kazi. Si kazi wanafundishwa. Hata wewe uliokuja huku ulikuwa hujui kazi, umefundishwa. Kwa hivyo mtu asikuchanganye akili.
Sikiza Mrs. Tua, ni kuchallenge. Kuna msichana anaweza akapenda mtu lakini yule mtu akawa kwa mfano ni mzee kiasi. Kwa mfano mimi ni 25 years nipende mwanamume wa 40 years.
Mm.
Wazazi wangu wananiambia kwani vijana hujawaona? Na huyo mtu mimi nimempenda lakini wazazi wangu wananiambia hivyo. Ama mimi ni umri mkubwa, mimi ni 25 years nipende mwanamume wa 20 years.
Sasa wewe utakuwa unakusikiza wazazi.
Mimi niko 25 years nipende mwanaume wa 20 years, miaka 20, nimempita mimi. So wazazi wangu wataanza kusema kwani ni nini unafanya na wewe atazeeka, zinaanza kupatia ukitaka kuolewa na hako katoto kako basi sisi hatukutaki. Kwa hiyo guys, hiyo ndio kitu tulikuwa tunaongelea.
Ah,
Kiupande wako wewe utafanya nini?
wao wanamuita mtoto, lakini kitambo mpaka tufikane pale, wanajua tumepita mangapi hapo nyuma, mpaka nimewaletea nyumbani, wamejua tumefika mangapi.
Hawajui, kwa hivyo waniache.
Sijui Karate Kid, hebu kuja juu na useme kitu kama umesikia vile hiyo agenda, kama umeisikia na umeielewa. Unampenda mwanamke lakini wazazi wako hawampendi. Na to make it worse, wamekwambia kama una ulazima wa kuwa na huyo mwanamke, basi tusahau sisi kama wazazi wako. Sisi si wazazi wako, enda ukienda na usiangalie nyuma, na hatutaki hata mahari yako, na hatutaki kujua lolote kukuhusu. Umesikia? Na kama wewe ni mwanaume ambaye hata usije kujenga hapa, nenda kajenge mbele, sisi hatukujui kwa sababu unataka kuoa huyo mkabila mwenye atazaa atoroke na watoto. Nasikia? Ama hatutaki huyo mtu si Mkristo, ama hatutaki huyo mtu ni mweusi. Azini wanasema na sababu zao kwamba huyo mtu hawamtaki. Kiupande wako wewe utasema nini?
Ndugu yangu, hata huyo mwenye anakataa dini, manake hata mtoto akitoka hatoki ameandikwa lile dini, ni mtoto tu kama vile anawaona wengine. Yaani mimi kwa hilo kwa kweli alinibabaishi mimi na akitaka aseme mimi si mtoto wake, si nani, na najua hata nikienda akienda akipigiwa hodi akiambiwa mahari yameletwa, atafungua mlango, watu wataingia. Oh,
So guys, Mrs. Tua,
tena ataita mpaka mandugu zake.
huyo anayeongea hapo ni Mrs. Tua, hajali rorosi. So Samuel, nakuona juu, kama umeelewa topic basi unaweza kuunmute na ukachangia. Anyway, Zuchu amekuwa hapa muda mrefu lakini hajachangia, sijui ako busy ama ni nini. So Zuchu, kama unatusikia unmute.
Nani huyo?
Zuchu ama yupo? Mimi namuona.
Yuko lakini ni kama yuko busy. Hata mimi sahii nangoja mwenzangu atoke kuoga na mimi ndo niende kuoga. Ndo nimesema wacha nichangie kabla mjaniita, labda nitakuwa nimemute nimeenda. Namsubiri mwenzangu amalize ndo mimi niende.
Anyways, tunaweza kukat.
Ndugu yangu Perezi, maisha ya saa hii dadangu, maisha ya saa hii, hii ni mada tunachangia tu, ni kuchangisha mawazo nini, lakini maisha ya saa hii ndugu yangu, ukisema eti unangoja mama ama wazazi wa control karne hii, ndugu yangu utakwama nyumbani tu, haina haja kudanganya.
Kuna kitu nimesema Mrs. Tua, Mrs. Tua, kuna kitu nimesema hapo nyuma, sijui kama ulikuwa huyuko, kwamba hawa wanaume pia ama hawa wanawake pia hawaeleweki. Unaweza kutosikiza wazazi wako ukamsikiza huyo mwanamume, alafu akuzalisha watoto watatu akakuacha, akaoa mwingine akakutoroka. Umeudhi wazazi wako, alafu huyu pia amekuacha, utafanya nini?
Ndugu yangu mimi nikishaondoka na kisha kanizalisha kitambo nizalishe, akili itakuwa imepanuka. Mimi sio mjinga nirudi tena kwa hiyo boma. We, natafuta rumu napanga na naanza mchakato mama.
Ni kwenu.
Nafanya kazi zangu nalea watoto wangu mwenyewe.
Wazazi, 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 wazazi wenye mtawochi hii video, wazazi, hakuna kuingilia mapenzi ni nini.
Oho.
Mtu amependa, amependa mwenyewe, ni yeye mwenyewe amependa, haikuhusu. Si kwa ubaya, si eti hatuwaheshimu, lakini mapenzi ni baina ya watu wawili. Ukinilazimisha kuolewa na yeye alafu simpendi, still nitakuwa kwa nyumba, lakini sina hisia naye, as in bado nitacheat. Sasa itakuwa na umuhimu gani?
Ndo hapo sasa, afadhali uende kwa mtu wako mwenye unamtaka wewe. Wacha wakudharau, wacha wakuone wewe mpumbavu, wacha waseme vile watasema. Ndugu yangu, mwisho wa siku wewe bado ni mtoto kwa ile boma. Wajua mambo ya kuambia msichana eti oh, mimi sitaki yule, sitaki ile, hiyo ni mila hiyo. Hayo ni mambo ya kizamani ndugu yangu. Sasa hiyo wasichana wanaenda mbali.
Lakini pia mi naye siko side moja, niko side zote.
Ha?
Kuna si eti kwa ubaya, lakini wasichana wenzangu, ukichagua basi chagua angalau. Sijasema chagua tajiri, sijasema chagua Mkristo, sijasema chagua Muislamu, lakini nimesema at least chagua. Unaenda kuchukua mtu, guys, hebu mnielewe, ukichagua chagua basi. Sijasema sura, lakini si kwa ubaya, lakini umechukua mwanamume ati umempenda kwa sababu ya sijui kitandani ama umempenda kwa sababu, lakini vitu zingine zote ako 0 0 0. Hata ni wewe, as in, we, hebu guys, kama mnachagua wanaume mchague, msipatie mitihani wa wazazi wenu. Anakuruhusu tu, lakini anajua hapa ni shida mwanangu anaenda kupitia. Kama unachagua mwanamume basi tuliza akili, ujue ndoa si kitu ya kuingia afu utoke. Ndoa ni kitu ya kuingia, umeingia. Wako ambao wanaingia na kutoka, lakini si heshima. Na pia ni kuwaletea wazazi wako mzigo, kulea watoto na wajukuu.
Na wale wanaingia kutoka, ndugu yangu, hawakupenda na wala hakutarajia yale ambayo ameenda akayakuta ndo yamemsababisha kutoka. Kwa hivyo si wote ambao wako nje wanapenda ile kutoka, ni ile tu yani amevumilia mpaka amesema enough, wacha mimi nitoke nikaone maisha mengine mbele mbele. Lakini hakuna mtu ambaye ameamua saa hii eti mimi naingia kwa ndoa naenda kujaribu alafu nitoke. No, huwa akienda yani yale ambayo alikuwa anayatarajia sivyo.
Inabidi anatoka.
Angalia, kuna video fulani niliona. Hebu sikiza Mrs. Tua na wengine. Kuna video fulani niliona katoto ka miaka 10 na sijui 16 kamempenda mjomba wake, na huo mjomba wake hata ni mzee kabisa, mzee amempita na almost 40 years, kwa sababu mzee wa miaka 60 na mtoto wa miaka 16 surely inaingia kweli?
Ah.
Na kabisa mbele ya wazazi wake anawambia mimi huyu ndio nimempenda. Anawambia anti yake, anti yake ni nini ulikuwa umfanyie ndio maana akanipenda mimi, mimi nimempenda. Unatumia akili kweli? Ama ni kwa sababu ya pesa? Ama ni kwa sababu mlijaribu mara moja ukafurahi? Guys, hebu tumia akili. Tumia akili. Usitumie maji katika maamuzi ya ndoa.
La,
So mwenye la kuongea ongee kabla tu cut it off. Juu imefika 30 minutes.
Mwenzangu huyu ametoka kuoga, nafikiri nitamute, nenda nikaoge, alafu nije nisikilize tena kama amefikia wapi.
Angalia, mtu yeyote akitaka kusikiza hii video ifuate hapo YouTube kwa PERRY TV, nitaweka hapo juu hiyo link ya hiyo YouTube channel. Mtu anaingia huko, mwenye anataka kuiona full toka tulivyoanza hadi tulivyomaliza, ingie huko ataona. PERRY TV nitaweka hapo juu hiyo link, ndio mtu akiingia ataona.
Acha ni
So mi naona tumemaliza. Leonard anaingia. Leonard, mjadala yetu ya leo tulikuwa tunaongea kwa mfano, nampenda mwanaume lakini huyo mwanaume nampenda lakini wazazi wangu hawampendi. Ama mwanamume anapenda mwanamke lakini wazazi wake hawampendi, afanye nini? Na pia kuna ile mtu unampenda lakini wazazi wako hawampendi, alafu amekwambia ukienda against us, sisi tumekwambia hatumpendi, wewe ukiolewa naye kwa lazima ama ukimuoa kwa lazima, basi forget about sisi wazazi wako. So tulikuwa tunaongelea hilo na tumediscuss a lot. Naona ni vizuri utaenda kuiona YouTube, ama kama unataka kuchangia uchangie within not more than 5 minutes. Juu tayari tumefikisha 30 minutes recording. Okay guys, sijui kama
Mimi.
Okay guys, that's the end. Leonard ataisikiza kila kitu kwenye group, kwenye YouTube. Nadhani ako na link. So you guys, asanteni sana, tumekuwa pamoja. Kama huja subscribe, subscribe. Kama unataka link nitaiweka hapa juu ya group leo na kesho, alafu nitaitoa. Mwenye anataka kuiona, mostly mi huwa naiweka kwenye story yangu, so atachukua link ataingia YouTube. Please subscribe, mnisupport. Alafu pia wenye wako YouTube wanataka kukuja kuchangia na sisi kwenye hii group, ingia imo patanisho, uandike Eddy group, utaletwa hapa kwenye group yetu, ama hata hii group yetu ya imo naweza kuiweka kwa story yetu. Mtu yeyote akitaka kutoka YouTube, kutoka hapa kwa group, basi utapata. Anyway, nashukuru sana, asanteni, bye, peace.